Ni kama hakitokei chochote kwa sababu kina Pacome pale Yanga wako wengi, au watu wenye sifa za Pacome pale Yanga wanapatikana.
Yeah.
Lakini Pacome huyu huyu akienda pale Simba, basi Pacome huyu huyu ni faida, panga pangua first 11 anaanza. Nafikiri nimekunukuu vizuri eh?
Kabisa, kabisa.
Sasa watoto wale wakasema wao hawakuungi mkono kwa sababu na wenyewe wakatoa na wenyewe mtazamo wao jinsi ilivyo. Na lengo la kuuliza vile ni kwamba ilikuwa inaonekana kwamba Pacome hana furaha ndani ya klabu ya Yanga, lakini asiye na furaha ndani ya klabu ya Yanga ndiye huyu ambaye amefanya Yanga okote alama tatu muhimu mbele ya Singida Black Stars.
Black Stars, yeah.
Yote kwa yote nikawa nataka sasa ile kauli yako ambayo nilisikia ukiojiwa na moja kati ya chombo sijui vyombo, hebu mi nataka niisikie hapa na wasikilizaji wangu kwamba unaendelea kulithibitisha kwamba yule Pacome akiondoka pale Yanga hakuna hasara yoyote, na akienda Simba ni faida kubwa, panga pangua first 11, na Yanga kwa upana wake wa kikosi ndio maana hata dosari au pengo halitoonekana akiondoka. Ulikuwa unamaanisha nini manake?
Swali niliulizwa kwamba kuna tetesi za Pacome kwenda upande wa pili wa Simba Sports.
Ndio ndio upande wa pili ambapo ni Simba Sports
Yes. Mimi nikamwambia tu kwamba Pacome Zouzoua akitoka Yanga kwenda Simba, si ndio?
Ndio ndio
Yaani pale potoka hapata athiri chochote kwenda Simba.
Akitoka Yanga kwenda Simba
Yaani akitoka pale, yani akitoka hata kama hataenda Simba, aende klabu nyingine tu, hata athiri chochote pale kwenye kikosi cha Yanga.
Ndio cha Yanga pale
Na nikamwambia kwamba akienda Simba ni panga pangua first 11.
ndio panga pangua
Kuna sometime Pacome pia anaanzia bench Young Africa, si ndio?
anaanza ndio
Kwa nini nilisema vile? Point yangu ilikuwa ni moja kwamba wachezaji kama Pacome pale Yanga wako wengi sana.
ndio Ukawa unawataja pale
Yes, Max Nzengeli anaweza kuishi kama Pacome.
Ana kaliba ya Pacome
Pacome kabisa, si ndio? Mzize Clement ukimpa majukumu ya Pacome anayafanya.
Anayefanya okay
Atakosa tu ile clinical finishing basi, lakini ana sifa na wajihi wa Kipacome.
Ya Pacome
Yaani ndio maana nakwambia kwamba akitoka Pacome mbele ya kikosi cha Young Africa, akiamua kutoka, si ndio?
ndio
Yanga hawezi kuathirika. Na akienda Simba, Edwin Barua, Kibu Dennis, sijui Budo, yoyote anacheza pembeni.
Simba watanufaika wote, itabidi wasubiri Atasubiri kwanza,
Tukimwacha Elie Mpanzu ambaye hatujamuona bado, si ndio?
hatujamuona ndio
Hawa niliowataja mawinga wote.
ndio
Inabidi kwanza mmoja asubiri kwenye mbao ndefu aanze Pacome.
aze Pacome
Kwa sababu gani? Hakuna mwalimu ambaye atakuwa hana ufikirio huo wa mpira eti una Pacome kwenye benchi, kwa mfano pale Simba, wewe na Pacome kwenye benchi alafu amwanzishe Karabaka.
ndio ndio haiwezekani na
Haiwezekani. Yaani utaonekana mwalimu hata kama una mbinu gani.
unaonekana kama mbinu zako failure. Mimi nimekuuliza hivyo, kwa hiyo ni wazi wazi kwamba pengo la Chama Simba lipo na hasara ya Chama Yanga haipo hata asipocheza.
Haiwezekani. Wazi kabisa. Yaani Chama Clatous ameongeza ubora wa Yanga. Lakini Chama Clatous ameibomoa Simba. Yes.
Kweli
Yes. Chama Clatous ameibomoa Simba. Lakini Chama ameongeza ubora kwa Yanga.
Kwa Yanga ndio
Kwa nini nasema hivi? Jean Charles ndio yuko kwenye inside 10 ya kikosi cha Simba Sports.
ndio Cha Simba ndio
Ambapo wakati Chama yupo Simba alikuwa Saido Ntibazonkiza kwenye nafasi ya namba 10.
ndio
Kwa Jean Charles hajabeba majukumu ya Chama, amebeba majukumu ya Saido Ntibazonkiza pale Simba.
ndio ndio
Chama Clatous space yake au position yake pale Simba mara nyingi sana alikuwa anaonekana kuwa bora akitokea pembeni.
ndio ndio
Yaani Chama alikuwa anaonekana kuwa bora Simba Sports akitokea pembeni, tena kushoto anaonekana kuwa bora sana kwa sababu anaenjoy kupata space kubwa ya kuchezea mpira, kuwa mbunifu, kucreate penetration pass, nani anakuja kwenye space 1 2 tugonge, nani yupo kwenye space nimtengenezee njia au niingie mwenyewe nifunge.
akitokea pembeni ndio ndio
Huo ndo ubora wa Pacome wa Chama alikuwa anaonyesha. Kwa Simba, kwa Chama, kwa Yanga sasa hivi Chama amempunguzia majukumu kwanza Aziz Ki, kwamba wewe hutakiwi kuwa creator peke yako, mimi ndipo kukusaidia majukumu.
ndio ndio ndio
Hata Chama kianzia benchi, si ndio?
ndio
Mwalimu ataongea okay, kuna Maxi, kuna Pacome, kuna Azizi. Sawa, hawa watanisaidia kutengeneza mapishi ya timu.
ndio
Lakini kwenye muda huo huo mwalimu anaweza kumchukua Chama na Aziz Ki wakaanza kama mechi ya Singida Black Stars, ambapo katika yale mahojiano uliyoshuhudia nilimwambia, yani namna hakuna mechi ya Singida Black Stars mwalimu Hana sababu ya kumweka benchi Chama na Aziz Ki kwenye mechi, lazima waanzishe na Pacome akiwepo ndani.
ndio ndio Ndio.
Kwa sababu wale ndo wapishi wa timu. Nilikwambia jana hapa kwenye hizi mic kwamba Young Africa striker zake zimekuwa butu kwa sasa. Lakini uhatari wa Yanga sio kwa wale mastriker, ni hawa viungo washambuliaji. Jana goli la pointi 3 la Yanga lilitokea kwa Pacome ambaye ni kiungo nani? Mshambuliaji.
Ndio.
Matokeo ya Young Africa anapata alama 3. Kwa wakati unamfikiria Prince Dube.
Ndio.
Kumbuka pia kubana mlango kwa Pacome, kwa Maxi, kwa Chama, kwa Aziz Ki. Hii ndo timu ambayo Gamondi anatamba nayo.
Ndio.
Huyo Khalid Aucho ni backbone tu.
Ndio.
Si ndio? Lakini backbone kama haina kichwa, si ndio? Tunaonekana ni backbone tu ipo. Sawa?
Ndio.
Yaani uti wa mgongo kama hauna sehemu ya kumove, si ndio? Utaonekana ni wa kawaida, utakuwepo tu. Lakini Aucho akikamata mpira au akiuzima mpira, anaanzisha shambulizi muda huo huo.
Ndio.
Na katika amri 10 za mpira, amri Amri ya kwanza inasema hivi kwa mcheza mpira yoyote.
10 za mpira. Ndio.
Sawa? Mara upatapo mpira, anzisha shambulizi haraka.
Ndio.
Hiyo ni amri ya kwanza ya mpira.
Ndio.
Mara upatapo mpira, anzisha shambulizi haraka.
Upatapo mpira.
Amri ya pili inasema mara upotezapo mpira, si ndio? Anza kukaba hapo hapo. Yaani ukijua umepiga pasi imepotea, anza kukaba hapo. Kwa hiyo hichi anakifanya Khalid Aucho ambacho kinasaidia mashambulizi kwa Yanga katika eneo hili ambalo nimelitaja. Kwa hiyo point yangu ya kusema kwamba Pacome Zouzoua akitoka Yanga hawezi kuiathiri Yanga, si ndio? Iko wazi. Na Pacome akienda Simba, si ndio?
Ndio.
Simba wamepata gifti kubwa kubwa sana.